Kwa kilichofuata sasa, kwa kuwa mjomba alikuwa haamini kama mke wangu kamsamehe, alikuwa anahisi labda muda wote mimi naweza nikaambiwa hicho kitu, lakini mimi niliona mabadiliko ghafla tu. Ndipo mjomba wangu aliamua sasa kwanza akaenda kwa serikali za mitaa, kwa sababu hicho kijiji bwana, huendi bila barua ya kutoka kwenu, yani hutapokelewa. Kwa si barua tuliiandaa. Akaenda bwana, huyu bwana ambaye nilimleta hapa bwana, huyu jamaa ni mwizi, jambazi, hata huko alikotoka jambazi. Kwa hiyo mimi najivua, msinihesabie kama mimi ndugu yake. Sasa yule mwenyekiti akamwambia, wewe ndio uliomleta ukatukabidhi sisi, leo hii unasema yule bwana hafai hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana sisi mbona kama tunaona hana tatizo, mbona tunaishi naye vizuri hapa, wewe utakuwa na mambo yako labda. Mimi nimesema jamani, mimi nimejivua na nini, akifanya chochote mimi. Wale mwenyekiti wakamtolea nje, hakulizika, akaenda kwa mwenye nyumba. Huyu mwenye nyumba ndo aliyetupangisha nyumba kuishi, ndo huyo huyo aliyotupangisha fremu ya biashara. Huyo bwana anaitwa Mangala. Ukienda pale Mabadaga ukiuliza Mangala wanakupeleka. Basi akaenda bwana yule mtu ambaye nilikuja hapa tukashirikiana kutafuta nyumba na nini, yule mtu sio mzuri hivi na hivi, mwizi. Kwa hiyo mimi nimejivua, akifanya lolote mimi msije mkanifuata. Kwa sasa wewe ulimletaje? Kwa sababu mtu mwizi si anakuwa anajulikana. Vile vile na yeye akamtolea nje. Sasa mimi naangalia kodi zangu. Siku nimekaa dukani nakuta ile kiongozi anakuja na gari yake paki, akanisalimia, bwana vipi? Nikamwambia safi. Nikamwambia hivi yule ni ndugu yako kweli? Nikamwambia ndio, ni ndugu yangu. Yule ni mjomba wangu kabisa, mdogo wake na mama yangu. Pia amekuja kuniambia maneno ya haya haya haya.